Kwani ulikuwa unataka kuambilia hiyo serikali ni ya nyanyako? Hiyo serikali si ya nyanya yako Gachagua, si ya nyanya yako hiyo serikali. Tunasema hivi, uko unataka kukwamilia kwa hiyo serikali, wacha tukwambie Gachagua, na bado na bado na bado serikali itakufuata Gachagua, hata uchukue nini uweke. Tunakuambia Gachagua, tutakufuata na sitachoka kukuambia Gachagua. Ninaambia Mheshimiwa Rais Ruto, Gachagua akuwe home arrested, akuwe home arrested. Hatutaki mtu ambaye anatapatapa hapa hivi. Gachagua alitafuta kitu inaitwa sympathy, akakuja na mke wake wakaanza kumwaga machozi, wahurumiwe na Wakenya. Wakenya hawakuwahurumia. Leo hii Gachagua, ati Gachagua anajaribu, alikuwa na vile alikuwa anajaribu agonganishe Wakenya. Gachagua, acha nikwambie, hata watoto wa nasari hawezi enda maandamano kwa sababu yako. Hata watoto wa nasari hawawezi. Hata mimi siwezi toka ati naenda kutetea Gachagua. Gachagua, kwanza wewe ni mkabila zaidi. Ulikuwa kwa serikali unaongea mambo na mlima. Wewe ni deputy president wakati ulikuwa. Badala uongee about 47 counties, unaongea about mlima peke yake. Wacha tukwambie Gachagua bwana, kiburi ndo ilikutoa serikalini bwana. Na tunakwambia Gachagua, miaka 10 utakaa kwa baridi. Kama ni kwenda kuuza, kama ni kwenda kufanya biashara, fanya biashara. Ukiangalia Mathira, Gachagua amenyanyasa kampuni moja ya kahawa. Unapata pale vijana wana kazi, kina mama wana kazi. Na Gachagua anakuja kusema hapa ati yeye ni mzalendo. Mzalendo gani? Gachagua, wewe unajaribu kujifanya wewe ndio unaweza kuexpose Ruto. Ruto atakuexpose vibaya sana.
Chukua swali, honorable member. Pause a bit. Nitakuongeza dakika moja.
Kuja.
Ndugu yangu, nataka kuuliza swali moja. Nimesikia umesema wamama wamekosa kazi juu ya Gachagua, vijana wamekosa kazi juu ya Gachagua. Niambie mambo gani nimefanya vijana wakose kazi? Gachagua ndo aliwafukuza kazi ama ndio alifanya kazi fanya nini ikosekane?
Hapo ni swali mzuri sana.
Ya pili, ya
Vijana wamekosa.
Wacha malize, maliza.
Wacha waulize. Mimi niko tu sawa ndawajibu.
Order, order, Kim.
Aya, umesema eh?
Umesema, alafu swali lingine nikuulize, kati ya viongozi Gachagua sana sana unamshtumu kulingana anatetea watu wa Mlima Kenya. Kati ya mwenye anatetea watu wake na wenye wanatetea tumbo yao, nini yenye unaweza, nani mwenye anaweza unga mkono?
Sawa, wacha nikujibu swali yako.
Ah, wacha jibu kwanza.
Swali yako ya kwanza.
Kwanza kulingana na hiyo kidogo,
Vile mimi naweza kukujibu bro, uko unasikiza vizuri.
Achukue hii pia.
nilikuwa naomba aelezee bunge. Anasema Gachagua ndiye amefanya vijana na wamama wakose kazi. Natoka Gachagua atoke kazi, atoke kwa ofisi. Ni vijana wangapi na wamama wangapi wameongezeka kwa kazi?
Wacha nijibu. Mimi sijamaanisha, sijasema Kenya mzima. Unasikia? Nataka munisikie vizuri. Sijasema Kenya mzima. Nimesema kule Mathira. Maana kule Mathira ndo Gachagua alinyima kampuni fulani ya kahawa, alinyima leseni. Unasikia? Gachagua alinyima hiyo kampuni leseni. Wamama pale walikuwa wametegemea wazee wao na wazee wako jobless. Wasichana walikuwa wametegemewa na wazazi wao, wako jobless. Unasikia? So Gachagua yeye ndo alifanya watu kule Mathira. Hata ukiangalia MP wa Mathira, mbona MP wa Mathira akavoti Gachagua aende? Kama MP wa Mathira alivoti Gachagua aende. Kwa hivyo ile kitu tunasema hivi,
Order, members.
ninasema hivi, Gachagua ako na maovu yake. Wanasema toa kwa macho yako uchafu kabla utoe kwa macho ya mwenzako. Gachagua atoe uchafu kwa macho yake kabla atoe uchafu kwa macho ya Ruto. Unasikia? Hiyo kitu tunasema hivi, hawache kuja kupiga PR hapa. Hawache kuja kupiga PR hapa Gachagua. Tunakwambia Gachagua, whether you like it or not, utakaa kwa baridi miaka 10 hata 20. You will never be a kingpin ya Mount Kenya. You will never be a president for Kenya. You will never even be a women rep. Nimekwambia.
Your time is up. Number two.